Kamanda. Kilicho
Kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo tarehe 2 Juni 2025. Nikuombe usubscribe Dems Media kwa ajili ya kuendelea kufuatilia kile kinachojiri.
Mheshimiwa, nilikuwa naomba Jeremiah aelezee power za DPP chini ya katiba ili kuondoa stalemate ambayo ipo. Kwa kumalizia.
Asante Mheshimiwa Hakimu, tunatambua uwepo wa vifungu vya CPR ambavyo vina wapatia prosecution leeway ya kudeal na makosa haya ambayo yako triable by the High Court, lakini naamini kwamba the powers by the Director of Public Prosecutions are not without limits. Those powers are not without limits. Ukisoma ibara ya 59 capital B, hasa ibara ndogo ya 4, nasisitiza kwamba wakati DPP anafanya shughuli zake ambazo tunaamini ni among yaliyoko kwenye CPR, anatakiwa azingatie the need to dispense justice, prevention of misuse of procedure for dispensing justice and public interest. Sasa hayo nimeambiwa na wenzangu nisome ya Kiswahili, naomba nikupeleke pia kwenye ya Kiswahili inavyosema. Inasema wakati DPP anafanya shughuli zake anatakiwa azingatie mambo yafuatayo: nia ya kutenda haki, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki, pamoja na maslahi ya umma. Sasa kuna sheria ambayo inaongoza pia shughuli za ofisi ya National Prosecution. Ni sheria inayounda sura namba 430 ya sheria zetu kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Kifungu cha 8,
Sheria gani hiyo?
The National Prosecution Services, Yohana Act, National Prosecution Services Act, Cap 430 as revised in 2022. Of interest, I wish to draw the attention of the court to the provisions of Section 8 of that act, which says, in the exercise of the powers and performance of his functions, the Director of Public Prosecution shall observe the following principles. Nimerudia yale yale. Need to do justice, need to prevent abuse of legal process, the public interest and control of criminal proceedings. Sasa turudi kwenye charge vis-a-vis hii misingi iliyowekwa kwenye katiba na sheria inayoongoza wao kufanya shughuli zao. Ukisoma charge, na hili tumelisema mara kwa mara kwamba maneno yanayolalamikiwa tayari hapo kwenye charge, mshtakiwa tayari wanaye. Sasa huo upelelezi ambao sasa hivi kwa leo nadhani ni miezi miwili kasoro, wanapeleleza kitu gani? Je, wakati wanafanya hivyo, is it in public interest? Wakati wanafanya hivyo, can we really say kwamba tuna rule